Sana.
Kweli.
Ndio lililoibua kila mmoja anaibuka na cha kwake, kwa sababu mla amefinywa, haonyeshwi mazingira, unakuta wanaibuka watu, mimi ni mtume, mimi ni nabii, mimi ni nani. Ukija kuvifuatilia unagundua kwamba ni vitu ambavyo si sawa sawa. Sasa huwezi ukasema mimi ni mtume na nabii alafu nakaa unachunga kanisa mahali fulani.
Kweli.
Ila nia yao ilikuwa nzuri, wakakosa malezi. Sasa sisi haya mambo tunataka tuyasimamie, huduma tano zote zifanye kazi, tuzione ndani ya kanisa zikiwa chini ya mchungaji ambaye anajali. Mwinjilisti akafanye kazi kutokea kanisani, mtume akafanye kazi kutokea kanisani, nabii afanye kazi akiwa kanisani na atoke, mwalimu afanye kazi.
Kanisani.
Sasa leo mchungaji kama anaweza kuondoka, yeye anachunga kanisa hili, anaenda kwenye semina Arusha, anatoka Arusha anaenda Dodoma, anatoka Dodoma anaenda Mpwapwa, anatoka Mpwapwa anaenda Mtwara. Yaani yeye yuko kwenye semina za makanisa, walimu wana kazi gani? Na yeye sasa anachunga nini?
Kweli.
Sasa BCS inasema tutaweka msimamo katika hayo na mambo mengine kadri Mungu atakavyotujalia.
Barikiwe sana.
Usimamizi kama alivyosema katibu.
Barikiwe sana.
Yeah.
Baba mchungaji, pia kuna watazamaji wanaotutazama wangependa pia kufahamu hii BCAG, nataka wafahamu Biblical Christian Assemblies of God. Historia kwa ufupi.
Historia.
Historia kwa ufupi, kanisa limeanzaje, mwaka gani, limefanya nini?
Okay, sawa sawa, nashukuru. Kanisa la Biblical Christian Assemblies of God kama nilivyotangulia kwa kifupi wakati ule kusema namna ilivyoanza. Baada ya lile tukio ya kwamba watu wametaka tuanze, ilikuwa ni mwaka 2010 na mimi kushawishiwa kwamba niwe kiongozi wao. Tulianza kanisa mwezi wa 12 tarehe 19 tukiwa kwenye nyumba alimokuwa anakaa nyumba aliyokuwa anakaa mmoja wapo wa wale watu sita wale waliomba mabadiliko. Kwa hiyo mle tukiwepo mle tukaanza kuendesha huduma zetu, na kwa kweli ndani ya miezi 6 tulikuwa tumefanikiwa kupata watu wengi tu wa kutosha, lakini ikatulazimu sasa tutoke nje, tusalie nje, maana ndani sebuleni watu wamekuwa wengi. Baadaye baada ya kutoka hapo mwaka huu 2010 tumeanzisha hiyo, likiwa tu ni kanisa moja ambalo halina jengo, tunasali sebuleni na kadhalika. Tukaendelea hivyo mwaka 2014 tukawa tumepata kiwanja. Tukapata kiwanja eneo la Saku Chamazi, Dar es Salaam, ambapo ndo kanisa la kwanza lilipo mpaka sasa, liko chini ya mchungaji Daudi Lawson Kidagali.
Amen. Hongera sana, hongera sana. Amen.
Na pale tulipopata kiwanja tukajenga kanisa la muda. Mwaka 2015 ndo tukawaza kusajili sasa huduma. Mwaka 2015 tukaanza kusajili huduma hiyo, harakati za kusajili huduma kama nilivyowaambia awali, ikiwa BCM, baadaye ikawa BCAG, lakini huku kinachotangulia kuwa ni Beroya Christian Assemblies of God.
15. Beroya.
Na katika harakati zile mambo ya ndani wakatuambia Beroya zipo nyingi, tukabadilisha kuja kuirudisha kwenye Biblical Christian Assemblies of God.
Yes.
BCAG inasimama pale pale kwa sababu Beroya na huku Biblical BB inabaki vile vile, likabadilishwa neno.
B, B, B. Kwa B ilibaki vile vile. Kabadilisha neno.
Kwa hiyo harakati zote zikaanza za usajili 2015.
Nimeelewa kuelewa baba. Na tano.
Kwa hiyo hayo mambo mengine sasa anaweza kanisaidia katibu, nilipoishia hapo yeye anaweza kaendeleza.
Katibu, kuanzia 2015 baba ameelezea mpaka 2015 kwamba ilianza wa Beroya, baadaye ikaja ikabadilishwa ikawa BCAG.
Ilianza Beroya.
Ikaja BCAG,
Biblical Christian Assemblies of God.
Assemblies of God.
Yes.
Baada ilikuwa ni 2015 ambapo kanisa la kwanza lilianzia pale
Ndiyo.
Pale ilianza ni BCM,
Saku. BCM ikaja BC.
ikaja BCAG, ikaja BCAG ikamalizia.
Ya. Oh. Hii kabla sijatoka kwa askofu, BCM BCAG hapa pia kuna
BCM ilikuwa ni Beroya Christian Ministries.
Ministries. Hii ilikuwa ni
Hiyo ndio tunalenga sasa tuwe na huduma, haikuwa na mfumo wa kikanisa.
ndio.
Baadaye nikapata mtu mmoja alikuwa serikalini akaniambia, hebu sajili kanisa, hebu fikiria, lakini kama unasajili huduma mara nyingi ni ya kwako wewe na mkeo na watoto wako, walio wengi wanafanya hivyo, lakini ukisajili kanisa ni la wengi.
Sajili kanisa. Kweli.
Mimi nikasema sitaki vya kwangu na mke wangu na watoto wangu, hapa sikuja kutengeneza ufalme, sisi tunatengeneza vitu vya watu, kwa sababu mawazo haya mimi nakufa na yaacha.
Sawa.
Huu sio urithi wa kifamilia kwamba naiachia familia, hili ni kanisa la wengi.
Amina.
Kwa hiyo ndio kuwaita tena wazee wa kanisa, bwana tafadhali, tunabadilisha kwa sababu nimepata wazo hili.
Sawa.
Wakakubaliana. Tulivyokubaliana ndio kuleta BCAG kwa maana ya Beroya Christian Assemblies of God.
God.
Na yenyewe tulivyoenda mbele tukagonga mwamba kule kwa sababu jina hilo Beroya lilionekana limeshatumika. Tukaacha BCAG kifupi kile kile, lakini Biblical.
Ikawa Sawa. Tukirudi kwa katibu.
Karibu.
2015 BCAG ilikuwa ni Beroya. Ikaja hii Biblical imeanza mwaka gani? Yaani kuja maana yake nimeona kanisa inaitwa Biblical Christian Assemblies of God.
Yes.
Hapo.
Kama ulimsikia alipokuwa anazungumza askofu, alipofika 2015 katika process za usajili ikaonekana kwamba mambo ya ndani kuna watu wamesajili Beroya. Kwa hiyo bila kuchelewa, maana yake tulirudishiwa taarifa, bwana badilisheni eneo hili. Kwa hiyo hakuna interval ya muda iliyochukua, Badala yake tulikaa kusema tuweke neno gani, lakini BCAG yetu isipotee kwa sababu tumelenga hii nembo yetu iwepo.
Iliyochukua.
Akasema basi tuweke badala ya Beroya tuweke Biblical. Kwa nini? Kwa sababu Beroya ililenga watu ambao walikuwa wanafikiri. Kwa historia ya watu wa Beroya wanasema ni watu walikuwa wanayaangalia mambo alafu wanaenda kuyachakata, waone ndio jinsi yalivyo. Nasema kama ndio hivyo, tukirudi kibiblia pia hatujaenda mbali na wao. Kwa hiyo tukasema iingie Biblical. Kwa hiyo ikaanza muda huo huo tukaanza kujadiliana na askofu. Tukasema basi kama imekubalika, tukaandika barua nyingine upya, tukaipeleka mambo ya ndani. Tukasema basi endelee sasa process za usajili.
Asante.
Kwa hakuna hata miezi hata mingapi iliyopita humo kutoka kwenye BCM.
Asante, nimekuelewa. Sasa katibu, kuna tumeona 2015 ikawa BCAG rasmi. Sasa hapa kuanzia 2015 tupe historia fupi 2015 mpaka sasa. Kuna hatua gani ambazo labda mmepitia kama kanisa, kitu gani kiliendelea baada ya 2015 mpaka sasa?
Ya, asante sana ndugu mtangazaji. Baada tu ya kwamba tumepata jina jipya la Biblical Christian Assembly of God, tuliingia kupeleka vile viwakilishi nyaraka ambazo zilikuwa zinahitajika, tukazipeleka mambo ya ndani. Tukakaa kama nafikiri ilikuwa ni kama mwaka mmoja hivi katikati humo, tukapewa barua ya kuruhusiwa kuwa na makusanyiko ya mahali tulipokuwa tupo, kwa sababu kwenye usajili wanamtaka mtu awe mahali fulani akiwa na watu.
Akiwa na watu.
Sasa kwa lile kundi tuliokuwa nalo tukawa tumepewa barua inayoturuhusu kuendelea kukusanyika pale, isipokuwa tusitoke nje. Kwa hiyo tukawa tuko mle kwa muda wa kutosha sana, yaani kutoka hiyo 2015 mpaka kuja kufika 2024 tuko tunasalia humo ndani.
Hongereni, ndio Injili.
Tunakusanyika, tukuzuiwa, yaani msifanye mkutano wa nje wala msifungue kanisa, msiende wapi, tukawa tumezuiliwa. Kwa hiyo tukakaa hiyo miaka humo, tuko humo ndani na kuendelea kukusanyana humo.
Ambako kufikia sasa baada ya kuturuhusu sasa endeleeni, ndio sasa kasi ya kuanza kufungua makanisa ikaanza kuanzia 2014 hapo.
Ya kuanza kufungua makanisa 2024.
2024 hapo. Ina maana mpaka sasa hili uliloiona la Antioka hili la Dodoma ni kanisa la 12.
Sawa. Nitamuuliza katibu ataeleza. Katibu kuanzia 2024 hapa.
Yes.
Tumesema 2024 hapa kanisa ikasajiliwa rasmi na mkapewa kibali cha kuanza kufanya umisionari, ni kufanya mission za kutembea sehemu tofauti tofauti kupeleka kanisa.
Yes. Ndio.
Tuelezee maendeleo ya kanisa kuanzia hapa 2024 mpaka sasa 2026. Kanisa limesambaa kwa kiasi gani ama kanisa limekuwa na kasi gani ya uenezi hapa Tanzania?
Yeah. Kwa kweli kulingana na miaka kama miwili tu ya 2024 mpaka 25, 2026, nimemshangaa Mungu sana.
Yeah. Sio pakubwa sana. Amina.
Nimemshangaa Mungu sana. Kwa sababu baada tu ya kupewa ule usajili, tukapata mtumishi mmoja alikuwa yuko willing na yeye. Kama Mungu alikuwa amemwandaa, kama vile alikuwa ameandaliwa Priska na Akila, kama Mungu ameliweka neno ndani mwao.
Amemwamini yeye.
Yuko pale Kahama, kafungua Kahama kanisa. Baada ya kufungua Kahama kanisa, mwaka jana tukapata uitikio mwingine wa makanisa, kanisa moja pale Shinyanga, wilaya moja ya Kishapu.
Kishapu. Sawa.
Anachunga mchungaji kwa Yohana
Kayeji Makima. Kayeji Makima.
Kayeji Makima.
Yuko pale majina yetu ya kinyumbani.
Hamna shida.
Alafu baada ya pale tukapata kukutana na watumishi wengine ambao pia Mungu amewaweka kuyaweka haya maono pale Mwanza Kishiri.
Amina.
Kwa mchungaji Shedrack Mnyama. Na tukapata tena mwingine mchungaji ambaye naye tukakutana naye tukaenda kufungua hiyo huduma Mwanza pale pale, ilikuwa Buswelu kwa Ezekieli, alikuwa mchungaji Ezekieli. Lakini pia tukapata mtumishi mwingine naye Mwanza hapo hapo, eneo linaitwa Busagara. Na Mwanza ile ile tukamkutana na mtumishi naye tukamkutana naye, ukivuka ziwa kidogo sima ilikuwa na Nyamatongo, tukafungua huduma na kuna washirika wengi tu, kazi inaendelea. Lakini mpaka nilipokuambia juzi tumekuwa kwenye process na tumezimaliza hatua zote kule Bariadi.
Amina sana.
Sehemu moja inaitwa kijiji kidogo cha ndani kinaitwa Itirima. Itirima. Pia tumefungua kanisa kule. Na kutoka pale tumekuja tena mwaka huu Januari tumefungua kanisa lingine pale Bugando.
Bugando.
Kwa mchungaji Kanyerere yuko pale.
Ndio.
Unaweza kaona kama tupiga hatua sasa.
Hatua kubwa.
Na juzi wewe mwenyewe umeona Dodoma napo tumeingia makao makuu ya nchi.
Hongereni sana. Hongereni sana, hongereni sana.
Tumeingia.
Asante sana. Asante sana.
Hatua kubwa.
Ukijumlisha na kule Dar es Salaam na
Au kuwe na
Pwani.
Pwani na Pwani limeongezeka lingine liko maeneo ya Jaribu.
Pwani.
Jaribu, watu wanasema jaribu, sisi tumesema tundi kujaribu, tunaenda kufanya kazi kabisa kabisa.
Jaribu ya. Inafahamu jaribu, ndio, nafahamu.
Sisi hatujaribiwi sisi.
Basi ukifika karibu.
Sisi tuna Yesu hatujaribiwi.
Sawa.
Kwa hiyo kule.
Jaribu.
Kwa hiyo maendeleo ni makubwa sana na tunaona uitikio mkubwa ambao kimsingi si kwamba ni kwa sababu sisi tuna uwezo, ila Yesu mwenyewe ameona ahusike mwenyewe.
Makubwa sana. Amefanya.
Kwa sababu aliahidi takuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari.
Amina sana. Hongera sana kwanza.
Asante mtumishi wa Mungu.
Yaani makanisa kwa muda miaka miwili ila kasi inaonekana ni kubwa sana. Na hisi ni kazi kubwa mnafanya na Bwana anasaidia sana. Mungu anasaidia.
Na tena tu Mungu alichotusaidia, angalau maeneo kadha wa kadha ni viwanja vyetu. Kwa mfano kiwanja cha Saku ni cha kwetu wenyewe.
Cha kwenu, cha kanisa.
Kiwanja cha Kidubwa, hilo kanisa alikokuwepo katibu huko, kuna mtu mmoja aliguswa, aliyetupa tu kwamba nendeni hapo msalie.
Aka.
Ni dokta mmoja hivi, Dr.
Mabura.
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 Mabura naitwa.
Okay.
Dr. Mabura alitupa hiyo kwamba anzieni watu wa Mungu wapate mahali pa kusalia. Lakini baada ya muda mfupi yeye na familia yake wakasema chukueni huo uwanja, tumewapa kabisa.
Jina la Bwana libarikiwe. Moja kwa moja.
Ni uwanja mkubwa, uwanja mkubwa kabisa.
Kwa Bwana.
Tunaweza kufanya shughuli zetu zote. Lakini kingine tumelazimishwa na bado aliyetulazimisha yeye anasema nini, fanyeni shughuli zenu bila wasiwasi kabisa. Mpaka na kajengo kwa mtumishi anasema wekeni, msio na wasiwasi.
Yesu ni Bwana.
Kahama tumenunua.
Amen.
Na sisi wazo letu ni kwamba watumishi wasihangaike.
Wasihangaike.
Tunanunua alafu tunajenga. Yaani sio kwamba unampeleka mtu alafu akapambane mwenyewe vitu vya taasisi.
Akapambane, unamwachia.
Yaani wewe ni taasisi, anapambana mtu binafsi. Kama ana uwezo huo afanye, kama ana.
Amina, hongera kwa hiyo.
Kwa hiyo unaona kwamba Mungu anatujalia vitu vya kwetu wenyewe, lakini hata mahali ambapo hatujaweka vya kwetu, wazo letu ni kutengeneza vya kwetu.
Amen. Hongera sana. Katibu, nitakurudia tena.
Naam mtumishi. Asante sana.
Katibu, umesema kuna mikoa umetaja. Taja Dodoma na kanisa tayari, Shinyanga, umetaja na Dar.
Ndio.
Lakini umetaja pia Mwanza.
Ndio.
Kwa nilivyokusikia ni kwamba Mwanza imeonekana kasi imekuwa kubwa.
Ndio.
Umetaja Simiyu, Mwanza pale. Nahisi kama nimekosea utaniambia, lakini nimeona kama Mwanza makanisa ni mengi kuliko mikoa hii mingine.
Yes.
Itakuwa sahihi.
Ni kweli.
Kabisa.
Kwa nini Mwanza?
Mtangazaji, ndugu mtangazaji, nashukuru sana.
Kwa nini Mwanza?
Kwa nini Mwanza? Ni kwa sababu ni Mungu amekusudia katika Yesu Kristo. Unajua mara nyingi sana injili inaenda mahali kwa mzigo ulimo ndani ya mtu Mungu aliweka. Kwa hiyo imeonekana Mwanza kumekuwa na watu wamena mzigo kama ambao tunao. Kwa hiyo mtu aliyeambiwa habari hizo asema Niko tayari kufanya kazi na hawa watu.
Na hawa watu.
Kwa hiyo mzigo uliokuwa ndani ya wale watu uliwapelekea wao utayari wa kuanza ile huduma.
Kuanza ile huduma.
Lakini.